Pia anafanya Roho Mtakatifu akibatiza anafanya mtu kuwa mwepesi wa kutambua dhambi inayoweza kumhuzunisha Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akibatizwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuwa anakuongoza katika matamshi yako. Unaweza kusema hili neno je, linaweza kuharibu kanisa? Hili neno je, linaweza kumchukiza rafiki yangu? Hili neno je, linaweza kumchukiza Roho Mtakatifu? Anakuwa mwepesi wa kutambua yoyote kwa sababu amebatizwa na Roho Mtakatifu. Roho ni nafsi ya Mungu, ni mtu. Na wakati unapozungumza mambo ya kuchukiza, yeye pia anachukizwa na anatoka. Acha nieleze neno. Siku moja niligombana na wachungaji wenzangu siku moja, nitalisema wazi kwa sababu ni kweli. Tulikuwa tunaingia kanisani hivi. Tulipokuwa tunaingia kanisani, binti mmoja akaja akasema kwamba katika kanisa hii Roho Mtakatifu alikuwemo, lakini kwa leo ametoka, ni yule anakuwa kule nje na kanisa linaongozwa sasa na nyoka. Kwa sababu sikuwa na nguvu yoyote ya kusema, nikafika kwa wachungaji wangu wakubwa nikawaambia, sikiliza jinsi nilivyosema. Akasema hapana, mimi kiongozi hapa ndio nyoka. Fulani wewe ndio nyoka. Naweza kujua yule mzee alikuwa nyoka ndio. Nikasema kwamba hapana, hajasema mtu yeyote ndiye nyoka hapa. Anasema kwamba kanisa, maisha yetu sasa inaongozwa vibaya. Roho Mtakatifu tena sio kiongozi wa kanisa. Siku hiyo tulitoka kanisani tunakuwa na hali tofauti. Kila mmoja alienda njia yake, sababu tulipenda kuonyeshana wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni yeye anafanya kazi pamoja na kanisa, na akifika kwako Roho Mtakatifu anakushuhudia kila kitu kilicho njema, na unakuwa tayari kutambua hiki ni kibaya, kinaweza kumchukiza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tusimchukize Roho Mtakatifu kwa matendo yetu. Tusimchukize Roho Mtakatifu kwa matendo yetu. Kila mmoja awe anaangalia jinsi gani anavyotembea na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mkristo yeyote anatembea kwenye mahesabu. Wakorintho wa kwanza sura ile 4 sijui mstari wa 4 pale sema, na kila mtu atuhesabu hivi. Kwa hiyo tunapotembea tunatembea kwenye mahesabu. Unapofanya hatua watu wanakuangalia, wanakuhesabu jinsi unavyotembea. Mashahidi ni wengi wanatuzunguka. Wengine ikiwa wanasimama hapa kwenye mimbari wataona haya tu kutoka na kiti chake, kwa sababu watu wanakuwa wengi, lakini na yule anakongaima naye, na yeye pia yule anaweza kuhubiri, na yeye yule pia anaweza kusema. Lakini unaposimama watu wakushuhudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako, anatenda kazi ndani yako. Kwa hiyo tuwe wepesi wa kutambua yale ambayo yanaweza kuchukiza Roho Mtakatifu. Pia maisha yako inamletea Kristo utukufu. Wakati unajazwa na Roho Mtakatifu, maisha yako inamletea Kristo utukufu. Watu wanapoona mambo yote unayofanya yanamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia unapojazwa na Roho Mtakatifu unakuwa na maono mapya. Unakuwa na maono mapya. Si kama vile ulivyokuwa tu unahubiriwa na wasikoti, ni pale unakaa tu hali ile ile. Tuwe na maono mapya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuwe na maono mapya. Paulo alijazwa na Roho Mtakatifu. Paulo pia alikuwa msomi. Chunguza Biblia yako uone. Paulo ameandika vitabu 13 na cha 14 kimefichwa. Lakini wa Petro waliojazwa Roho Mtakatifu wameandika vitabu viwili, kimoja. Usomi nao ulichangia kwa Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tusijifunge tu, mimi nitafundishwa na Roho Mtakatifu, nitafundishwa na Roho Mtakatifu. Ni kweli Roho Mtakatifu anakufundisha, lakini ingia, tafuta shule usome.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni makara.
Upanuke akili, usikae kwa ile hali tu uliopokea Roho Mtakatifu, uliopokea Yesu Kristo, ukarizika na ile kupokea Yesu Kristo, ukakaa unakuwa mtoto kila leo. Hapana. Soma, angalia jinsi gani unaweza pata elimu na akili ya kukufikisha kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mwana ndiye anarisi, mtoto arisi.
Amen.
Lakini ukibaki katika ile hali, ukirizika na kupokea Yesu Kristo tu kwa ile hali, utabaki mtoto mpaka maisha yako yote itafikia mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tusibaki na hali ile ya zamani tu, lazima mawazo yako ipanuke. Mawazo yako ipanuke.